Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru mfalme wa amani, ninakushukuru Ebeneza kwa ajili ya kipindi hiki Bwana Yesu. Niko hapa kama chombo chako Bwana, ili wewe ukachukua usukani. Ninashuka chini zaidi ili wewe uinuliwe. Kinywa changu Bwana kiwe ni chako Bwana Yesu. Chochote nitakachotamka Bwana kiwe ni chako Bwana. Ninavua vazi langu ili wewe univalishe lako Bwana, ukanitumia utakavyo kama chombo ili kunena na moyo wa mtu. Asante mfalme, unapochukua usukani kuanzia sasa na nikakuone kwa jina lako takatifu mfalme, naomba nikiamini. Amen. Asante. Tunaenda kujifunza tu, nitakuwa mwalimu wa kufunza neno na tutajifunza kuhusu kulinda utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kulinda utakatifu na wokovu. Katika maisha ya mwanadamu chini ya jua kuna safari mbili, aina mbili. Safari ya maisha ya kawaida ya kutafuta hali tofauti tunazozipitia za kutafuta, na kuna hali ambayo tunapitia kama watakatifu, kama waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Safari ya wokovu ni safari ya rohoni, inaanzia rohoni. Na inapoanzia rohoni ndio sasa tunaileta katika maisha yetu ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Unaongozwa na Roho Mtakatifu ili akuongoze, anakunenea. Kila mtu ana roho wake mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameagiza kila mtu na roho wake. Na yeye huyo roho ndiye anayetuelekeza ni kipi tunachofaa kufanya. Na ni vizuri kama sisi waliookoka kumsikiza sana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusije tukamkosea Mungu, ili tusije tukatoka katika njia iliyo sawa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa giza uko kando na ulimwengu wa nuru wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ulimwengu wa nuru ndio wale waliookoka walipo. Haleluya. Ulimwengu wa nuru ni sisi sasa tumeokoka, tumemtambua Bwana Yesu. Haleluya. Na katika ufalme wa mbinguni, yoyote atakayetaka kurithi, tunaambiwa unatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kutekwa na wenye nguvu haumaanishi nguvu ya sima. Haleluya. Si nguvu ya sima, hapana. Ulimwengu wa Mungu wa mbinguni unatekwa na wale walio watakatifu peke yao. Yule aliye mtakatifu, aliyelinda wokovu wake, huyo ndiye atakayeingia katika ule ulimwengu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si wote. Ndio maana kuna jehanamu na kuna wapi? Tuko pamoja. Kuna jehanamu na wapi? Uzimani. Uzimani tunaenda kupatana na Mungu. Ametuandalia makao mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ni safari ambayo Mungu anahitaji kila mtu amalize vyema. Hatazami mwanzo. Unaweza anza vizuri, vita ukavipiga vizuri mwanzo. Je, mwisho wako unamalizaje? Mungu anaangalia mwisho wetu, anaangalia moyo wetu, mwisho utakuwaje? Na Mungu anatuwazia mema kila wakati. Anahitaji mwisho wetu ili tukampate yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tusipotelee hapa katikati. Wengi tunaokoka, tunarudi nyuma katika changamoto za maisha. Chini ya jua kuna changamoto nyingi ambayo inafanya tunamwacha Mungu. Kuokoka tunahubiriwa, tunaokoka vizuri, lakini je, kuulinda huu wokovu ni safari ambayo nitaweza? Ni mtu aliyekata kauli kumfata Yesu. Umebeba msalaba wako kumfata Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiangalie chochote kile, ili utazame tu msalaba peke yake. Mtazame Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa uzima hautachukuliwa na kila mtu. Haleluya. Yule tu atakayeamua, ni mimi nimeamua Ni mimi na ni mimi, sio wewe na rafiki, sio wewe na mtumishi wa Mungu, sio wewe na mtu yoyote, watoto wako. Wewe uko peke yako na Mungu wako. Anahitaji wewe peke yako. Ni wewe utazame, nitamalizaje hizi vita, nitazipiga vizuri, imani nitailinda vizuri. Hapo ndipo Mungu anaangalia, je, huyu mtoto wangu atamaliza vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Wengi waliokoka kitambo, anasema nimeokoka 30 years ago, 50 years ago. Na mwingine ameokoka last week. Bwana Yesu asifiwe. Na utapata, hebu jihoji, umeokoka miaka mingapi iliyopita? Na huyu mwenye ameokoka majuzi, last month, last week, parapanda ikalia leo, utaurithi ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu haifafanuliwi vizuri na muda ambao umekaa katika wokovu. Wokovu unafafanuliwa vile unavyokaa na Mungu wako. Hata uliokoka jana, huyo mtu hajazoea wokovu, ataulinda. Parapanda ikalia leo, yeye anaweza chukuliwa, mimi nikabaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna ile nimezoea, nimeokoka kitambo, nimezoea wokovu. Na ujue ni safari ya milima na mabonde. Kulinda imani, kulinda utakatifu inahitaji wewe mwenyewe usikize huyo Roho Mtakatifu ambao Mungu aliagiza juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni safari, utapata changamoto hapa katikati. Na je, katika hizi changamoto ninazopatikana ndani, ninazishinda vizuri? Ninatumia Roho Mtakatifu kuzishinda? Je, ninatambua Mungu ninapokuwa katika hili jaribu kama mtakatifu, kama aliyeokoka? Wengine tuliachana na Mungu kitambo, lakini ni ufahamu hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hata wale walioacha Mungu wanajua kuabudu, wanajua kusifu, wanajua kutoa sadaka, wanajua vyote unavyovifanya wewe. Lakini wengine hawajui kama washamwacha Mungu, lakini washaachana tayari. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie sana. Tuwe na ufahamu ya kujua, je, bado niko na Mungu ama nimemwacha? Matendo yangu ya wokovu ninayafanya nikiwa kanisani ama hata nikiwa peke yangu? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Wakristo tuliokoka ambao ni barua ya kusomeka na wengine. Haleluya. Kuwa barua nzuri ambayo inaweza someka na watu wengine. Mara nyingi tunasikia wengi wakisema kama wokovu ni huu, heri niwache. Kama ni pastor ni huyu, heri niache. Kama ni huyu anaimbia Mungu, kama ni huyu anahubiri na matendo ndi haya, heri jamani wokovu wa niuache. Kwa nini anasema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema sababu matendo yako hayaambatani na wokovu. Mguu mmoja uko nuruni, mwingine uko gizani. Uko moto na uko baridi, uko vuguvugu. Haleluya. Tutangaze msimamo. Mungu anahitaji mtu aliyeamua kukaa chini yake. Umeamua, mimi nimeamua maisha yangu. Matendo yangu yatafatana na utakatifu. Matamshi yangu yataambatana na utakatifu. Chochote ninachokifanya kinaambatana na utakatifu. Hata kama ninapata mali ya duniani, je, siku ya mwisho parapanda itakapolia nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuingie katika somo. Naomba Ema utanisaidia kwa kusoma. Nisomee Yohana 15:1-5. Yohana 15.
1 mpaka 5.
Maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mungu anahitaji tukae ndani yake. Mungu anatuhitaji sisi tukae ndani yake. Tukishakaa ndani yake ndiye atapata nafasi ndani yetu. Inamaanisha nikiwa niko nje, siko ndani ya Yesu, niko nje, hakuna chochote ninachoweza kufanya. Mimi ni bure tu bila Mungu. Hakuna chochote kile nitafanya kifanikiwe. Hakuna chochote nitafanya niseme ni Mungu amenifanya. Hapana. Nimefanya kwa ujuzi wangu, nimetumia maybe nguvu zingine tu, lakini Mungu hayuko pale. Anasema tukae ndani yake kwanza, ndio yeye apate nafasi ndani yetu kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja tunakaa ndani ya Yesu vizuri sana, lakini kupitia changamoto kuilinda hiyo imani, kutambua kuwa mtu ambaye nimembeba anaweza yote, huyu nimembeba ni zaidi ya yote. Hiyo ndio ngumu. Tunapata changamoto kwa kutambua ni nani nimembeba. Uliyembeba ni shujaa, uliyembeba ni simba wa Yuda, uliyembeba anaweza yote. Kutambua kuwa yule umembeba ndio anakuwezesha kwa kila jambo, hata kwa changamoto unaweza kuwa unapitia. Tambua kwanza nimembeba mkuu anayeweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Unapotambua kuwa yule ambayo nimembeba ni zaidi ya yote kwanza. Haleluya. Unapomtambua Mungu mwenyewe anajua huyu mtoto wangu ako ndani yangu tayari, hajaniacha, yuko ndani yangu. Sababu umemtambua kwa kila jambo unatambua. Je, ukiwa katikati ya wale wasiookoka unasomekaje? Bado unatambua kuwa niko na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Itajulikanaje uko na Mungu? Itajulikanaje unakaa ndani ya Mungu naye anakaa ndani yako katikati ya wale wasiookoka? Tunafaa tukae maisha matakatifu ili yule asiyeokoka, hajaokoka, hamjui Mungu kabisa, atamani maisha yako, atamani, natamani niishi kama yule ndugu. Matendo yake ni mazuri, hana moyo mbaya, matendo yake ni masafi, vile anavyo handle watu, vile anavyoongea, inaongea kuhusu Mungu. Na hiyo ndio Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza sisi wahuduma, Mungu atusaidie. Ni barua kubwa sana ya kusomeka. Ukiwa katikati ya watu, hebu jiulize, nimeokoka sawa, Mungu bado niko na yeye, bado nimembeba Mungu, niko ndani yake, bado ako ndani yangu, bado matendo ninayoifanya inamfaa Mungu, inampendeza Mungu, bado njia zangu ninazozifanya zinaambatana na huyu Mungu. Haleluya. Je, tunaambatana na Mungu ama tuliachana kitambo? Si kila mtu atasema Bwana Bwana ataipata ufalme wa mbinguni.
Yule aliyeamua kubeba msalaba na kumfuata huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni kukata wewe mwenyewe roho yako mwenyewe na kusema nimeamua, liwe liwalo, mimi ni mimi na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji tuwe watakatifu kama yeye. Inamaanisha kama mimi si mtakatifu basi sina Mungu. Kama mimi si mtakatifu, matendo yangu si matakatifu, sina Mungu mimi. Niko tu na pumzi ya kusema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe, lakini sina Mungu. Je, mimi ni mtakatifu? Iweni watakatifu kama Baba yenu. Naomba nisomee First Peter 1:14 hadi 17. First Peter.
Maandiko yanasema, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza. Nitarudia, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za wa kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. 16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu ni mtakatifu. Na anahitaji sisi kama Wakristo tuwe watakatifu. Utakuwaje mtakatifu je kama we mwenyewe kuenenda na mapenzi ya Mungu? Safari yako ya wokovu hauendi kulingana na mapenzi yake. Utakuwaje mtakatifu kama umeokoka kanisani peke yake na nje hujaokoka? Utakuwaje mtakatifu na yale tunayoongea kutumia vinywa zetu hata haziambatani na utakatifu? Utakuwaje mtakatifu matendo yako mwenyewe, kile unachokifanya hata ukiwa peke yako sirini, unaona wanadamu hawanioni, hata wale nao waabudu na wao hawanioni, lakini kumbuka Mungu anakuona. Huyu anayesema iweni watakatifu, aliye mtakatifu, uliyekiri umeokoka, ubaki mtakatifu, anakuona hata usirini. Anahitaji uwe mtakatifu hata ukiwa peke yako kwa nyumba. Ni nini unachokifanya? Kwa macho tunakosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutamka tunamkosea Mungu. Kwa mienendo tu tunamkosea Mungu. Tutakuwaje tofauti ya yule ambaye hamjui Mungu na yule anayemjua Mungu? Tofauti ni nini? Sisi sote ni wanadamu na kila mtu ana madhaifu yake. Hakuna aliye mkamilifu. Bwana asifiwe. Hakuna aliye mkamilifu, hata mimi si mkamilifu. Tunakosa. Lakini kwa yule anayetambua utakatifu, yule anayetambua wokovu, ana hofu ya Mungu. Anasaidiwa na Roho Mtakatifu. Sijui kama hiyo huwa inakutendekea. Kuna wakati unaweza ona hiki hakimpendezi Mungu. Ulikuwa unataka kufanya, lakini unasikia kitu nakwambia, wacha. Unakosa, wacha. Bwana Yesu asifiwe. Ama ushafanya tayari, lakini utahukumika. Utasikia umehukumika ndani ya moyo, umekosa amani. Sababu gani? Hukumtii Roho Mtakatifu. Unasukuma mpaka uingie kwa magoti uombewe toba. Kwa nini? Wewe ni mbegu ya Mungu. Uliokoka, ulikuwa mtakatifu. Hukusikia sauti ya Mungu, hukusikia sauti ya Roho Mtakatifu, ukakosea. Sasa unajawa na ile hofu. Unasikia pana, Lazima niende kwa magoti. Unasikia niko mchafu mimi, lazima niingie kwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatufanya kuwa tofauti na wale ambao hawamjui Mungu. Mtu hamjui Mungu hata akifanya dhambi, hajui. Hajui chochote. Anafanya leo, kesho anafanya, kesho kutwa anafanya. Lakini hiyo hisia ilikufa kitambo, haiko. Haiko. Ni kwa neema tu ya Mungu unasikia hiyo hofu. Ni Mungu anakuongelesha, mbona mtoto wangu umenifanya hivi? Mbona? Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenzako ambaye yuko gizani hana hiyo. Hiyo ndio tofauti yetu na wale. Na ni kwa neema tu, tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Hatujigambi, bali ni kutambua kuwa ni kwa neema ya Mungu ndivyo nilivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe sasa kujua, kutambua hii ni sauti ya Mungu. Hii ni sauti ya Roho Mtakatifu. Sifai kufanya hiki. Sifai kuenda pale. Sifai kutamka hivi. Haleluya. Leo ni mafunzo tu, mafunzo ya utakatifu. Ni nzuri maana hapa sote ni wapita njia, tunaenda. Je, ukienda siku ya mwisho unaenda wapi? Tuko mbio kupata kile tunachotaka katika ulimwengu huu. Niko mbio kutafuta fedha, sawa. Bila fedha nitakula nini? Niko mbio kutafuta venye watoto watasoma, venye tutakula, venye tutafanya 1 2 3, maendeleo, sawa kabisa. Lakini siku ya mwisho nitapatikana wapi? Je, ni katika shughuli zangu za kutafuta ninamkosea Mungu? Katika maisha yangu ya kila siku, je, ninamkosea Mungu? Hilo ni swali ambalo Mkristo uliokoka mtakatifu unafaa ujiulize kila mara. Sababu natafuta fedha, sawa. Natafuta ndoa, sawa. Wangu wenzangu wamefanikiwa, wamejenga, hata mimi hiyo ndio natafuta, sawa kabisa. Lakini je, siku ya mwisho nitapatikana wapi? Hukumu nitapatikana wapi? Iko. Bwana Yesu asifiwe. Iko wapendwa, iko. Na ni injili ambayo watu wengi wapendi kuihubiria na Wakristo wengi hawaipendi, lakini hiyo ndio itawasaidia. Utakatifu, kulinda imani na utakatifu itakusaidia siku za mwisho. Maana sote tunaenda, hakuna atakayebaki, hakuna. Makao yetu iko huko. Kila mtu anaenda kwa safarini. Je, safari yako iko vipi? Umepanga nauli? Passport uko nayo? Nguo umepanga, umepiga pasi vizuri? Umejitengeneza, umeng'ara vizuri? Gari ikifika utaenda na kila kitu vizuri? Ama utaacha passport? Ama utaachwa? Haleluya. Kuna kuachwa. Usipojigundua kama Mkristo, kuna kuachwa. Na si tu kuachwa kwa kukosa fahamu. Unazo. Lakini that ignorance ya utakatifu na ignore. Kwani watajua kama nimetenda dhambi? Watajua. Mungu amejua. Anaona sirini. Amejua. Je, umetengeneza kila kitu? Kila siku unafaa ukuwa umetengeneza kila kitu. Maana tunaambiwa iweni tuwe watakatifu na tuwe tayari. Tayari, tayari inamaanisha nini? Hata saa yake akishuka uko na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tuambiane ukweli, lakini Uko na kila kitu. Ushaandaa passport. Iko ready. Uko na kila kitu. Hautaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu mimi huzingatia sana ni hiyo. Licha ya tafuta tafuta ya kila siku, Baba nisikukosee. Mungu wangu nisikukosee. Sitaki kukukosea. Wenye nguvu akuwe mmojawapo ni mimi. Huu ufalme unatekwa na wenye nguvu. Bwana, wenye nguvu ni kukana dhambi. Wenye nguvu ni kukana kiburi. Wenye nguvu ni kukana majivuno. Wenye nguvu ni kusimama na imani. Wenye nguvu ni kujua kuna ufalme wa mbinguni. Wenye nguvu. Si wenye nguvu hivi hivi. Wasima tumekula, mimi nitaingia, hakuna pale ujanja. Ujanja ni kukaa mtakatifu tu, ndio ujanja wa kuingia kule. Huo ndio ujanja peke yake. Kama una ujanja mwingine sijui, lakini mimi najua huo ndio ujanja. Utakatifu ndio wenye nguvu watakao urithi ufalme wa mbinguni. Hakuna mtu mwingine atakaye, mtakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuko je, utakuwa mmojawapo wa kushaga meno? Kwa nini nawaambia kuwa mimi nimezingatia sana hiyo sehemu ya utakatifu na kuilinda imani? Sababu wengi mnajua historia yangu. Kuna mahali Mungu alinifikisha na nikasema nitahubiria watu utakatifu, maana kule kumbe kunaingiliwa na utakatifu peke yake. Asante sana Sister Beth. Alikuja hospitalini yule dada pale, kipindi sikuwa nafahamu kabisa, lakini macho yangu ingemuona na ingemsikiza, lakini singetamka jambo. But nilikuwa namsikiza sana akinisomea Biblia, akinihubiria Matendo ya Mitume 12, sitawahi sahau. Beth, asante sana, Mungu akubariki. Akanisomea historia ya Petero akiwa gerezani, akaniambia tunakuombea mama, tunakuombea sister, tunakuombea utatoka. Lakini katika ile hali mimi nilikuwa nishakata tamaa. Mimi nilikuwa nishasema nichukue. Mungu nichukue. Nichukue. Maana yale nilikuwa nimepita. Lakini nimepita dakika ya mwisho vile ninaonyeshwa mahali napelekwa, nikasema nichukue, nipumzishe mwili. Kuugua miaka miwili si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile kipindi kile Mungu alikuwa ananionyesha, naomba usiwe mmoja wale. Ndio maana nakwambia kaa mtakatifu, usiwe mmoja wale. Kwa nini sikuwa nafunga jicho? Sikuwa nafunga jicho, nilikuwa jicho langu lilikuwa hivi. Na si blink. Sifanyi hivi. Ule dada, ule mama alikuwa amekaa na mimi, rafiki yangu, amenilinda hospitalini, akaniambia, kwa nini sister unaniogopesha? Lakini siwezi mjibu. Unaniogopesha sababu haufungi macho usiku, saini mchana. Mbona hata macho haifungi? Siufunge hata macho. Anaongea lakini ame keep distance, ananiangalia. Natamani nimueleze ni nini naona, lakini siwezi. Hata kuinua mkono nimueleze siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naona mviringo mkubwa kama dunia imegawanyika katikati. Ilivyogawanyika katikati, juu kuna mwangaza mzuri, mzuri tena sana ambao mimi sijaiona duniani hapa. Mwangaza mzuri. Alafu kuna string inalia kama hiyo. Pole pole tu. Na ni green, green. Na ni maua na maua. Kila mti una maua. Kila tawi lina maua. Kila nyasi ina maua. Nikiwa hapo, mimi niko hapo kwa huo mwangaza nimesimama.
Na nimevalishwa vizuri nguo yenye na gilta vizuri sana. Na nimezungukwa na watoto wako na maua hivi. Na mimi pia nimepokezwa maua, tuko nao watoto. Sasa kazi yetu ilikuwa ni tunaenda na hiyo stream. Inavyofanya si tunaenda hivi na hiyo maua yetu. Na zile miti na nyazi pia zinaenda na sisi tunavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kule chini ndiko mahali penye palifanya nisifunge macho. Maana matendo ambayo yalikuwa yanatendeka kule, mimi sikutaka nifunge macho. Maana hata ninge scream, yalikuwa na kuscream, singe scream bado sauti sina. Umeona? Sasa najaribu nisifunge macho nikae hivi ili nisione hiyo picha. Lakini najikuta nafanya hivi inakuja tu. This is not a dream. It's real. Uko macho kwa kitanda. Naonyeshwa watu wametoa ulimi. Ulimi ni mrefu. Imeshuka chini. Ulimi wa mtu imefika kwa mguu. Hiyo ni ulimi. Na jicho la mtu inatoshana kama kikombe. Hao ni watu. Na wote wanalia. Wote wanalia. Na wengine wanafanya mambo mengine pale ambayo hata huwezi eleza. Na kule ni kama ni matope, na kama si matope haieleweki. Wengine wako kwa hiyo matope wanafanya fanya hivi. Hata huwezi tambua kichwa kiko wapi, mwili iko wapi, mkono iko wapi. Yaani unaona matope mengi, vitu vinafanya hivi na ni watu. Na wote wanalia. Na kando kuna moto mkali, wengine wanalilia kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najifunza mambo mengi. Mungu ananichukua sasa na mimi naenda kule. Mahali penye ni pazuri tunaenda kuimba huko. Lakini mbona Mungu ananionyesha hizi? Nikawa sawa naridhika, naenda mimi naenda, hata nishafurahia ndani ya moyo. Anaenda, kila mtu ana siku yake na siku yangu imefika, mimi naenda, mimi naenda. Lakini sasa hawa wanaolia wanatakaje? Wanaofanya vitu vyenye huwezi ona wanatakaje? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna jehanamu, mtu asiwadanganye. Bwana Yesu asifiwe. Linda utakatifu wako. Kwama na huyo Mungu. Simama na huyo Mungu. Liwe liwalo, heri wa kutusi, heri wa kutenge, lakini kwama na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo hapo. Linda utakatifu. Utakatifu ndio tikiti itakayokuingiza mbinguni. Hakuna kitu kingine, mtu asikudanganye. Nitaimba vizuri nitafika. Hakuna. Utaambiwa sikujui. Utahubiri vizuri, utaambiwa sikujui. Ulikuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe mtakatifu? Mungu, nilifanya hivi, nilikuwa chini ya Apostle David Murwa, nilikuwa hivi, nilikuwa mtumishi. Hapana, sikujui. Sababu hukulinda utakatifu. Imani umeilinda, umepiga vita vizuri. Kupiga vita ni nini? Umepiga vita vizuri. Majaribu ni mengi, umeyapita vizuri, ama kuna mahali umekosea? Haleluya. Si Mungu atusaidie sote tupatane huko jamani. Siku ya mwisho iko, na naomba kila mtu wanatroliki tutapatana huko, niko na imani. Bwana Yesu asifiwe. Baba anafanya kazi nzuri pale. Hatuwezi kosa kupatana huko sote. Haleluya. Nataka tusome historia ya mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alilinda imani yake licha ya majaribu yote, alikwama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Historia ya Yusufu. Naomba nisomewe Mwanzo 37, Mwanzo 37 kuanzia 19 mpaka 24.
Nitasoma.
Alafu tutarudi.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto wao. Tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo. Nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Mstari wa 21. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrudisha kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika katika ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Mstari wa 25. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao. Wakazichukua ubani na zeri na manemane, wakasafiri wakavichukua mpaka Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni historia ya Yusufu ambaye alimtambua Mungu. Alijua Mungu yuko ndani yake na alikubali kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni historia ya Yusufu. Tunaona majaribu yake yalianza wakati baba yake alimpenda zaidi. Na hapo nyuma tunaambiwa alianza, hichi kipindi kilianza wakati alikuwa na miaka 17. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mdogo tu, lakini alikuwa tayari ashatambua ako na Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo kipindi ambacho babake alimpenda sana, ndugu zake wa karibu, ndugu kama ndugu yako tu, ndugu zake wa karibu wakaamua kumpangia njama ili wammalize. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akatokea Rubeni. Rubeni alikuwa na huruma, akaona watauaje ndugu yake, watamwagaje damu, na huyu ni ndugu yao mwenyewe. Alijua wakimtumbukiza pale, yeye atakuja kumtoa amregeshe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwa mpango wa Mungu aregeshwe. Ilikuwa imefika kipindi cha Mungu kwanza, sasa Mungu mwenyewe aonekane ndani ya huyu Yusufu. Maana angeregeshwa kwa baba yake, hii safari ya Yusufu hadi mwisho kukomboa jamii yake haingewahi timia. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi wamuuze. Mungu akapitia ndani, akauzwa na ndugu zake. Haleluya. Na ujue huyu ni Mungu, Mungu yuko pamoja na yeye. Bado katika hiyo majaribu, akiuzwa, akiwekwa ndani ya shimo, akitolewa, akiuzwa, tunaambiwa bado Mungu yuko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na ni huyu Yusufu hakuwahi nungunika. Hakunungunika. Hakuteta. Kitu alichokitambua ni niko ndani ya Mungu na yeye yuko ndani yangu. Hakuna vile nitazama, maana nimebeba aliye mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ndugu zangu wamenitenga, ndugu zangu wamenipangia njama, lakini sitazama. Huyu anayenipea ndoto ni Mungu. Naye ndio nitakayesimama na yeye katika hii safari yote. Na katika hii safari yake hakuna mahali tumeambiwa Yusufu alinung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Mwanzo 39. Anzia tu hapo moja.
Maandiko yanasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kwamba Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Mstari wa 5. Ikawa tokea wakati wake alipowekwa awe msimamizi Juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo. Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Mstari wa 6. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu akawa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo haya yote, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Mstari wa 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Mstari wa 11. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Mstari wa 13. Ikawa alipoona ya kwamba ameachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Mstari wa 15. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Mstari wa 16. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akakimbia kama maneno, naye akamwambia kama maneno haya akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikilia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia, akasema, mtumwa wako amenitenda mambo kama haya. Hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo huko gerezani. Mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa magereza akawa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akawa pamoja na yeye. Ameozwa kutoka katika nchi yake. Hii ni nchi ngeni, hii nchi ya Misri. Yeye ni Mwebrania. Lakini bado anajua niko na Mungu. Ukumbuke kule hakuna Mungu, wanaabudu vitu vingine. Kule Yusufu hajui kanisa ni gani. Yeye ndiye alikuwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kule hakuna watumishi wa Mungu ambao utakimbilia useme mtumishi wa Mungu niko hapa niombee, hakuna. Lakini tazama Yusufu alivyolinda imani na utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe imagine kuozwa kutoka nchi ya kwenu kwenda nchi ambayo hata hujui mtu yeyote. Kubadilishwa kule ni rahisi, lakini Yusufu hakukubali kubadilishwa, maana alijua nikibadilika nitakuwa nimemkosa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nimeozwa niko hapa, natumika kama mtumwa tu, hapo bado nitamtambua Mungu yuko ndani yangu. Sitawaambia, lakini mimi mwenyewe nitajua Niko na Mungu. Pale ni jaribu ambalo mke wa Potifa anamtaka Yusufu. Lakini Yusufu anasema afanye hilo ili amkose Mungu. Sisi kama wanadamu ni mara ngapi tunamwacha Mungu sababu ya matatizo tunayoipitia? Tunanungunika sababu ni kipindi Mungu ameruhusu tukipitie. Ni Mungu aliruhusu Yusufu apitie hichi kipindi. Alimpea neema ya kuistahimili. Hakunungunika. Tunaambiwa alikuwa na nyuso, uso wake ilikuwa ni nzuri. Imagine anapitia hiyo yote lakini uso bado inapendeza. Hajanungunika chochote. Lakini sisi leo hii tukifinywa tu mahali vizuri na Mungu, Mungu anakufinyanga ili utoke na ushuhuda fulani. Lakini ushaanza, Mungu ameniacha, nimeomba sana, nimetoa sana, nimefanya bla bla, lakini huyu Mungu simuoni. Yusufu akiwa na miaka 17 akianza kupitia matatizo, changamoto, mitihani, lakini hakuchoka na Mungu. Alisema huyu Mungu na ijulikane, nimembeba Mungu aliye wa kweli, sitainamia miungu, bali wao watakuja kutambua Mungu niliyembeba. Hakuna siku nitawainamia, wawe na fedha, wawe na mali, hakuna siku nitawainamia. Mke wa Potifa alikuwa anamwambia mambo mengi yale ambayo ako nayo yanayopendeza kwa macho, ambayo sasa sisi inatupoteza sana. Lakini Yusufu alisimama akasema, hii itanikosesha na Mungu. Toroka dhambi. Akatoroka dhambi. Leo hii ni wangapi wanatoroka dhambi? Uletewe fedha hapo, utasema haleluya, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Si Mungu. Katika njia kama hizo, tamaa, tamaa, tamaa za mwili, tamaa, tamaa za duniani. Je, Yusufu angejazwa na tamaa za mwilini na tamaa za duniani, si angemkosa Mungu? Si angekosa Mungu? Ushuhuda wake si ulingeishia hapo. Lakini alijua kulinda. Mimi nitalinda huyu Mungu, nitakaa maisha matakatifu. Sawa nimeuzwa huku, sawa natumika kama mtumwa, sawa nitafanyiwa 1 2 3, sawa nitanyimwa, lakini sitauza Mungu wangu, nitabaki mtakatifu. Hakuna siku nitawacha Mungu. Alikataa. Leo hii ni wangapi tunapita, watumishi wa Mungu, waamini wote, tunapita tu changamoto, lakini kila mara tunamwacha Mungu. Tunanungunika, Mungu hanioni, Mungu hanisikii maombi yangu, mi naacha kanisa. Unaacha kanisa, unaacha kanisa na Mungu amekupa uzima. Ushuhuda wa kwanza, wewe ni mzima. Una sauti hiyo ya kusema namwacha Mungu, na hiyo sauti unayoitumia ni ya Mungu, bado unasema namwacha Mungu. Je, Yusufu naye angemwacha vipi? Yusufu angeacha Mungu vipi? Kule amezungukwa na watesi, amezungukwa na maadui, hakuna mtu anayemtambua, hakuna mtu anayemjua. Lakini alisema la, nitabaki na huyu Mungu. Matatizo hayatafanya niingie kwa dhambi, shida hazitafanya nibadilike, niache utakatifu. Nitasimama na Mungu hata wafanye nini, mpaka watajua kuwa Mungu nimembeba ni Mungu aliye wa kweli. Ambapo sisi wanadamu tunafaa tusimame na Mungu. Hawa walio gizani watajuaje tusiposimama? Tukipita shida tunaanza kunung'unika, hata tunawanung'unikia. Anaanza kuambia unaenda kanisani. Jamani, unaenda kanisa? Sina wanangu ukienda kanisa. Na kuona ukienda kanisa kila mara. Yusufu hakunung'unika. Alikuwa na tabasamu, sura ya kupendeza. Anakubali tu naenda gerezani. Anakubali. Angejua ni gereza linamngoja, angekubali mambo ya mke wa Potifa. Lakini alisema gereza nitaenda, lakini simwachi Mungu. Haleluya.
Shida nitazikula, lakini huyu Mungu simwachi. Nitawafanyia kazi kama mfanyikazi, wanitese, lakini Mungu simwachi. Maana nikimwacha ashaniwacha. Mungu ashaniwacha tayari. Nikitoka tu Mungu ashaniwacha. Hii ni nchi yenye hajulikani. Lakini alifunga. Alikaa hapo. Kanisa ilikuwa ni yeye mwenyewe. Hakuna kwenda kanisani. Ni yeye mwenyewe ndani na Mungu wake. Anajua huyu Mungu. Nafanya ibada na yeye, maombi niko na yeye, kila kitu niko na yeye, hizi safari zote niko na yeye. Na ndio maana alipata kibali popote alipoenda alikuwa anapata kibali. Kwa nini alikuwa anapata kibali? Na kwa matatizo, katika matatizo anateswa, lakini bado anapata kibali. Kwa nini? Kwa nini Yusufu alipata kibali? Hakukuacha Mungu, hakukubali kumwacha Mungu. Hata kwa matatizo bado nitakiri Yesu ni Bwana. Je, kwa matatizo bado unakiri Yesu ni Bwana? Je, kwa wale wasiookoka ukiwa katikati yao unasema Yesu ni Bwana? Je, kwa shida zote unazozipitia unasema Yesu ni Bwana? Unajua shida ni sisi, shida si Mungu. Mungu hatuachi, sisi tunamwacha Mungu kila mara. Sisi ni kama sabuni. Kuna kipindi nilikuwa nafunza hapa katikati ya wiki. Sisi ni sabuni, kama sabuni. Sabuni kuiweka kwa maji nyingi, alafu ifanye, unaweza ishika, ukiishika ina, usipoishika vizuri inateleza inaanguka. Ni sisi tunateleza hivyo mikononi mwa Mungu. Ni mitihani Mungu anatupa. Tunahitaji ushuhuda. Wewe unahitaji kushuhudia kwa yale unapitia, unahitaji ushuhuda. Mungu nipe ushuhuda. Lakini kuistahimili hiyo mtihani imekushinda mpaka unamwacha Mungu. Unasema kama shida ni hizi, nimeomba wacha nimwache. Mbona usivumilie vile Yusufu alivyovumilia? Unahitaji neema ya kuvumilia tu. Unahitaji tu neema, mafunzo, neema. Mungu nisaidie. Hichi kipindi ni kizito lakini nakuhitaji, usiniache. Hichi kipindi Mungu usiruhusu nizame. Na hawezi, kama uko ndani yake na uko ndani yako, hawezi ruhusu kazama. Mbona Yusufu hakuzama? Yusufu hakuzama sababu alitambua siri. Niliyembeba ni mkuu zaidi kuliko Farao wao. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja hivi siangezamishwa tu kwa nchi ambayo hajulikani, siangezamishwa tu na 1 minute angekuwa shaenda. Lakini alitambua ukuu wa Mungu. Naye Mungu alivyo mzuri, alikuwa anapata kibali kila mahali anaenda, anapata kibali, anapata kibali, anapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi tumenung'unika? Leo hii Wakristo wa saa hii wanahitaji kuhubiriwa na wapokee hapo hapo. Mungu si mwanadamu mpendwa. Mungu si mwanadamu. We are commanding God, do this, do this, do this. No. Mungu ako na muda wake wa kufanya. Yusufu angekuwa ni mtu wa kucommand Mungu from 17 years mpaka baada ya apate mke na akafanywa kuwa mkuu. Alikuwa na miaka mingapi? Alisubiri muda gani huo? Alivumilia mangapi? Hizo ni miaka mingapi? Lakini leo hii sisi tunahitaji maombi ya ifanyike sahihi ambayo itafanya utakatifu wetu uishi. Itakuwa ngumu kulinda utakatifu sababu tunataka mambo ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mkristo ako kwa hili kanisa leo anaabudu. Anakaa kidogo kidogo, anakaa mwaka moja, anasema ai, huyu Mungu nimemsubiria sana na atendi. Anaenda kanisa ule, hebu acha nijaribu pale. Anakaa pale. Amusha yeyote anayelala. Anakaa pale. Anakaa kidogo, anahubiriwa, anahubiriwa, anahubiriwa. Anasema hapa Mungu atendi, anaenda. Sio Mungu atendi, Mungu anatenda. Lakini kwa wakati wake. Kuna mambo mengine yamezuiliwa tu, ni baraka zimetabiriwa ziko hapa. Ni apostle akuje apige fire.
Upokee muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ile Mungu ni kipindi ameruhusu upitie. Mpendwa, haitaondoka. Cooperate. Vumilia venye Yusufu alivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia venye Yusufu alivumilia, upokezwe miujiza wako. Upokezwe ushuhuda wako. Ushuhuda wako utatoshana na hiyo kuvumilia kwako hiyo muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale utapokezwa yamefungwa tu na adui. Yamefungwa tu. Ukuje ufanyiwe deliverance. Nukuje utoe sadaka uvunje madhabahu mpendwa, ndio itateguka. Lakini ile kuna mitihani. Mitihani ambayo Mungu ameruhusu, anataka kukuchonga wewe. Lazima utakoparate uvumilie katika hicho kipindi. Mungu akusaidie uvumilie hadi mwisho, ndio utakayetoka na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha Yusufu kilikuwa ni kipindi ambacho yeye alikuwa cooperate, avumilie na yale matatizo. Bora tu ujue Mungu ni niye mbeba, ni mkuu. Hata kubali nizame, hata kubali niishie hapa, hata hawezi kubali. Lazima hatima yangu itatimia, lazima nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kukubali, ukipiga hizi vita, kukubali kuwa Mungu atanifikisha, hata kama itachukua muda, atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu si angebadilika kuwe anaabudu miungu zake huko na wale watu, si angekubali? Hakukuwa na reason yoyote ingembadilisha asikubali, angekubali tu, mimi wacha niabudu juu nimesha kuja huku na niko peke yangu. Lakini alijua hapana, nitamkosaje Mungu nikifanya dhambi kama hiyo? Nikikosa Mungu nimekosa vyote. Ndiye akaamua kusimama, liwe liwalo, mimi na Mungu wangu hadi mwisho. Na kwa kweli mwisho wa Yusufu ndo anakuja kujua Mungu wake. Je, angepotelea hapa katikati, Wamisri wangejua Mungu? Wamisri wangetambua Mungu ambaye Yusufu alikuwa amembeba? Hawangemtambua. Bwana Yesu asifiwe. Watatambuaje Mungu wako kama wewe kuvumilia nini mitihani imekushinda? Vumilia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi. Vumilia hapo hapo, kimgoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunalala. Vumilia kwa hilo tatizo hili hapo hapo, shikilia hapo hapo. Mengine si rahisi, vikombe ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Vikombe ni tofauti. Ya Yusufu ilikuwa tofauti. Ngoja hizo miaka zote kwa imani na mtakatifu kwa hapo tu, unajua tu ni Mungu nimembeba. Huyu Mungu tu ndiye atakayenitetea. Sina Mungu mwingine. Na hawa watu wote wamenigeuka. Mimi ni kama mtumwa kwao. Kikombe kigumu. Lakini ashukuriwe Mungu alifaulu. Alipigana vita mpaka akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, vikombe ni tofauti. Ukiona mwenzako anapitia hali ngumu, hali ngumu, usiongee vibaya. Muombee. Bwana Yesu asifiwe. Muombee, ni kipindi chake. Hicho kikombe hakuna mwingine atakusaidia, ni chako, ukikunywe mpaka kiishe. Hakuna, huwezi pokeza mwingine, hakuna. Kunywa kikombe chako dada, kunywa kikombe chako ukiwa unatazama wapi? Msalaba. Ishike imani tu, mwambie Mungu niko hapa. Ni machungu, ni maumivu, ni makali Bwana Yesu. Nimetengwa, nimesemwa mengi, historia mbaya imesemwa juu yangu, lakini Bwana niko hapa, usiniwache, usiache imani yangu ikakufa, usiache imani yangu ikaisha. Nipe neema ya kuvumilia kama Yusufu. Haleluya. Kama umeomba imekataa, tazama msalaba. Maana ukitazama haya mawimbi unazama saa tu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu angeangalia hizi mitihani zote, Unajua angebadilika, angebadilishwa haraka sana. Lakini alimtazama Yesu. Mtazame Mungu, mtazame Yesu, tazama msalaba, beba wako, elekea kwa Yesu, uone kama atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Achana na wanadamu, achana na wanasema nini. Wapo watasema, watakuongea vibaya, watasema tu huyu ameokoka, huyu anavaa hivi, anaimba, anatumikia Mungu, mbona Mungu hajibu? Tazama msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ameombea hayatimii? Umesemwa mengi kwa utakatifu wako, lakini hujaruhusu uache utakatifu kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Linda utakatifu kwa sababu ya Mungu. Mwanadamu yupo kwa kukutoa kwa laini yako. Wachache wengine Mungu atatuma wengine watasimama na wewe kwa maombi. Lakini kubali kusimama katika njia ya Mungu. Usimwache Mungu sababu ya changamoto. Usimwache Mungu sababu ya majaribu na mitihani, mpendwa. Tazama msalaba. Mungu yupo pamoja nawe hata katika hizo mitihani alivyokuwa na Yusufu. Kila mara tunaambiwa pale katika somo kuwa Mungu ako pamoja na Yusufu. Akiingia kwa gereza yuko pamoja naye. Akiwa katika nyumba ya Potifa yuko pamoja naye. Mbona angemtoa Misri haraka? Si alikuwa na uwezo? Alikuwa na uwezo kutengeneza njia toka. Mtoto wangu unateseka. Lakini mbona alikuwa na yeye hapo hapo? Anazungukia hapo tu Misri. Lakini yuko na yeye tu. Mbona ukate tamaa? Mbona uvunjike moyo? Mbona uache utakatifu? Mbona uache wokovu? Mwache Mungu sababu ya hali ya dunia, sababu ya maisha, sababu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Toroka dhambi. Toroka dhambi ukitaka Mungu akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mengine ni machungu, maumivu makali. Unakaa unasema jamani, hii itaondoka lini? Jamani, hata mengine siwezi sema, siwezi ongea hata mbele ya watu, nitaanzaje? Kumbuka Mungu ambaye umembeba. Bwana Yesu asifiwe. Mengine hata si ya kueleza. Unakaa hivi peke yako katika chumba, ni machozi tu, ukianza kulia, unaanza kuomba, machozi, unashindwa utaeleza nini Mungu? Baba, niko hapa, niko hapa, usiniwache. Sitaki kupoteza wokovu, sitaki kupoteza utakatifu. Bwana nihifadhi, usiache nikamezwa na dunia. Zama. Haleluya. Zama, zama, zama. Mateso ya dunia, raha ya dunia, isikubali. Heri utembee na watu walio na imani, watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes kutembea na mtu wa imani na tena unafaa kuwe kini, unaweza kosana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utafatana na yeye, yeye amefocus na Mungu, wewe uko hapa. Unamwambia lakini situfanye hivi, lakini situfanye hivi, lakini sababu unamdoubt yule Mungu mwenye yule amefocus naye. Na hivyo unavyomdoubt Mungu wa huyu unakosana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani sometimes kuna kipindi nilikuwa ni Mungu tu. Sometimes nikisimama, ukiona mtu anasimama anaomba, analia, muache. Muache. Sababu kila anajua ni wapi Mungu amemtoa na ni wapi Mungu anampeleka, ni mangapi Mungu amemwepusha. Muache huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilipitia hapo nyuma, nilikuwa na uvimbe wa kizazi miaka 5. Nilikuwa nalia usiku na mchana. Nilikuwa nalia. Na ndio nimeolewa, nimezaa mtoto, ilinipata nikiwa na mimba ya firstborn wangu. Nikishajifungua hiyo kitu kaanza kugrow. Sasa inakuwa kubwa. Sasa nikaanza medication, nikaenda Aga Khan.
Wakaniambia book a gyno, nikabook gyno. Alikuwa anaitwa Amina. Shukuru huyo Amina alikuwa ananitia moyo sana. Amina akasema tutameza dawa kwa muda tuone hii kitu ikiisha. Nikawa na meza na meza na meza. Inakaa kama inapungua, nikiacha dawa inarudi. Inakaa kama inapungua, nikimeza dawa inarudi. 5 years. Na ukienda scan unaonyeshwa imepungua. Nilikuwa naenda kwa mwezi mara 2. Ukienda mara nyingine juu umekosa kumeza dawa, ishakuwa kubwa, imefunika kizazi. Nikaambiwa sasa umemeza hizi dawa sana. Solution yenye iko hapa sasa ni ufanyie operation, hii kitu iondolewe. Kama si hivyo utabaki hivyo na maumivu na itakuletea madhara. Na utabaki na ule ule mtoto wako mmoja. Lakini roho nyingine inaniambia hapana. Operation hapana. Mungu akikutafuta. Mpendwa, Mungu akikutafuta. Hiyo time nilikuwa Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeshika dini. Mimi nimetumikia Mungu nikiwa Catholic. Nimetumika. Hata nikitoka Catholic nilikuwa kiongozi bado. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoka nilikuwa nikiondoka walilia. Nilitumika huko sana. Sababu changamoto ambayo nilikuwa nimepitia maisha yangu yote haikuwa inafurahisha. Nilikuwa naona mbona nilizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Mungu ananihitaji zaidi. Fibroids ndio hiyo. Nikawa nasikia roho inaniambia hapana, usiende operation, hapana, usiende operation. Kichwa ndio hicho, naambiwa lazima utumie miwani. Nikasema hizi shida zote zimeona ni mimi tu. Namtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini Mungu haoni. Kwa kunungunika ni mimi nilikuwa mmoja, mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hizi nunguniki. Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nang'ang'ana na hiyo roho. Nikamwambia mume wangu, mimi nasikia hapana. Tumtafute Mungu zaidi. Hiyo operation italeta madhara. Si operation ya kawaida. Tumtafute Mungu zaidi. Nikiwa nimebook operation next week, tukaingia kwa maombi ya 3 days fasting. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hivyo ndio nilipona. Haleluya. Nilipona fibroids ya 5 years. Kitu inafanya sometimes nakaa hivi natulia. Nampenda mume wangu sana. Alikuwa mtu supportive sana. Wakati nachoka na give up, nasikia ndani yangu nibebe virago zangu niende kwetu basi. Haleluya. Maana tangu nikiwa mtoto waliniambia huwezi olewa. Huwezi olewa, huwezi zaa. Maana changamoto nilikuwa nimepitia hapo. Mpaka nikapelekwa sister. Nilienda kusomea sister nani? Mimi nilipelekwa hicho kipindi. Hebu niambie, sometimes ukiona mtu analia, mwache. Sababu ya ile yenye Mungu ametenda, aliaibisha maadui wote. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamua sasa ni kama nibebe virago, niache huyu ndugu haoe. Mimi nitabeba virago. Mimi nikawa napanga ndani, napanga tu. Napanga, yeye hajui, lakini naye huyu mume wangu nampenda sana. Alisimama. Kama si upendo, hakuna kitu hakunifanyia. Upendo alinionyesha. Kila kitu nilikuwa nataka. Yaani ni kama alikuwa anataka hizo vitu anafanya zote zifunike ile uchungu. Lakini hazifuniki. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja kupona wakati tuliingia kwa maombi na mtumishi wa Mungu Mombasa. Ndio nilipona. Nikasikia sina maumivu. Nikawa nikioga na shower nasikia sisikii maumivu. Nalala na tumbo sisikii maumivu. Vipi? Akasema niende nipimwe. Kitu kingine niambia hapana, ushapona. Ushapona, ushapona. Nikasema mimi nimepona. Nikakiri kwa kinywa nimepona. Bwana Yesu asifiwe. After 3 months ndo nilipata second born wangu, Cheryl Neema. Hallelujah.
Alafu unaniambia hilo jaribu, oh, Mungu hanioni, nimeomba sana, nimetumika sana, nimetoa sadaka sana, bado. Kama ni Mungu ako ndani hilo jaribu, bado kaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Kulinda hapo, kulinda mpaka muujiza utimie ndio mtihani. Hapa ndio tunapotelea hapa. Hapa. Kunungunika, kutoka katika njia, marafiki wanakuadvise hivi, hapa ndio tunapotea. Lakini unapounganika na neema fulani ya madhabahuni kama ya hapa, huwezi potea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa misuli ya kuvumilia katika hiyo hali. Haleluya. Nikapata mimba ya second born. Kaanza kuringa sasa. Kawa na slay. Ai, Mungu umetenda, umetenda. Siku ya kuzaa imefika. Nimeenda hospitalini, niambiwa operation. Mtoto amefungwa. Nikiwa pale Jocham, kwa na mtumishi wa Mungu pale kwa room. Akawa anaambia madaktari, tokeni. Funga mlango. Wanatoka, wanampea muda. Anapiga maombi. Anapiga maombi. Anasema huyu mtoto hakuazaliwe. Mungu umeponya mke wangu. Kisu hakitampata mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi pale nimejigaragaza, nasema kama ni kisu Mungu bora huyu mtoto atoke. Lakini yeye akakataa, akasema sitoki, sipasuliwi. Daktari akakuja mara ya kwanza, wa pili, wa tatu, akasema next ni wewe unaingizwa. Wakaleta kitanda kwa mlango. Daktari mkubwa akaja, Esther, you are the next one. Mwanangu akasema, Mungu wangu hajasema mke wangu apasuliwe unless situmikii Mungu aliye hai. Akamwambia nipeni 5 minutes alafu mje mumchukue mumpeleke operation. Sawa. Kurudi sasa wakakuja na barua. Can you sign here? Sign. Huyu bwana anakaa ni urudi sana. Wewe maisha ni yako, utakufa, ataoa, shauri ni zako. Bwanangu akasaini wa kwanza. Akabeba, shika. Mimi mwenyewe hapo akanishika mkono, sign, sign, sign. Mimi nikasaini hapo. Akamwambia sasa Jocham haitalaumiwa ni kesi ukufe na mtoto. Mtoto ako at danger, angalia vipimo zinaonyesha hata kupumua apumue. Bwanangu akaanza maombi, tuachiliwe kwa mikono ambayo adui ameandaa kuchinja mke wangu, tuachiliwe. Ikifika saa 7 ya usiku, akamwambia we are releasing you now. You can go. You can go, na siwezi tembea. Naumwa, naumwa, naumwa. Najigaragaza hapo chini. Akanishikilia, akamwambia mnatudai pesa ngapi? 35. 3500, okay sawa. Akawapea 4,000, hiyo ni usiku. Hawana change, leta change, leta change, leta change. Akamwambia keep change. Akashika mke wake, sisi ndio hao. Wakatoka wote kututazama pale nje. Yeye amejikaza, akaniingiza kwa gari. Sisi wote tumechomoka. Nyali Bridge tunapita, askari anatusimamisha. Nendeni. Tukifika hapo junction, tena yeye ananiuliza, lakini tunaenda hospitali gani? Mtu anauliza hata hawezi mjibu. Mimi nikamwambia tukienda Aga Khan kisu ni private. Tukimbie Coast General. Lakini hii public nitatitiwa vizuri, tutangulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda wakafanya vipimo, wakasema sasa ndugu, na ujue mtu aliye na neema kubali. Kule hawakubali uingie na mtu wako ulebe akiwa hapo. Unaingiza mtu wewe. Lakini nilikaa naye mpaka saa 9 ya usiku. Wanaambia zungusha, mzungushe huyo mama atazaa. Ifika saa 9 akatoka. Alipotoka uchungu ikiongezeka, wapendwa, ni mimi niliitisha operation. Hey! Pasueni mtoto atoke, nakufa. Nikikufa mtaniona. Ni kama nikikufa nitafufuka ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa uchungu wa mama. Sasa mimi nimewaka moto, nipasueni. Nakufa, nakufa, nakufa. Lakini maombi ya ule mtumishi inafanya kazi huko. Wananiambia kwenye mtoto amefika, amekataa kutoka sawa, lakini kwenye amekwama, operation kazi bure. Huwezi enda operation. Bwana Yesu asifiwe. Wakanifungia.
Mpige nduru huko, unapiga kelele, mimi napiga kelele sababu nasikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatuma atachi mmoja tu. Wameniacha. Wamesema tunakupeleka kwa madaktari wakubwa, lakini hawanipeleki. Naona kama ni shetani ameingililia nikufe na huyu mtoto. Maana kwenye amekwama hawezi toka. Atachi akaingia akasema, wewe unaitwa nani Esther? Kama mamangu. Nitakaa hapa mpaka unazaa. Within 10 minutes utakuwa umezaa. Na kweli within 10 minutes nilikuwa nimezaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe mtumishi wa Mungu pale nje hospitalini pale, mtu wa imani, amewasanyasanya wamama ambao wameleta wagonjwa. Amewasanyasanya, kujeni, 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 kujeni. Tuko vitani hapa, ni hospitalini. Wengi wanakufa operation, wamama wanakufa wakizaa, watoto wanakufa, wengine ni wagonjwa kwa ICU. Kujeni, kujeni, kujeni. Pigisha watu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Alipigisha watu maombi. Wakati ukifika ninaenda wanakuja sasa kutuona saa 6 imefika, wakati umefika. Watu wanaingia. Nashangaa anaingia na kikundi cha wamama wanacheka. Nashindwa wamama ni wamama gani mimi siwajui na wananismailia, lakini wamama wanne. Nashindwa. Anakuja, anacheka, anashika mkono. Hawa mama anasema le, huyo ndio bibi yako. Kumbe nashindwa. Ni nini kwani hawa ni nani? Maombi yamekuwa huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Pale huko hakutakorogeka. Bwana Yesu asifiwe. Pale wewe kama umebeba Mungu na umesimama sawasawa na Mungu, penye uko ukipiga hakuwezi korogeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua mbingu unayoitumikia, unajua Mungu ambaye umembeba. Haleluya. Hivyo ndivyo nilianza kuzaa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si mimi nazaa hapa. Si ni ushuhuda jamani. Haleluya. Kama ni kipindi, wacha Mungu akufinyange vile anataka mpaka kiasi kile ataona huyu ako sawa sasa, wacha nimpe hii ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka yule mwenye unaona kiburi ama nini, Mungu anatakanga kudili na hao mbweha wadogo wadogo hao. Nishikeni hao mbweha, hao mbweha. Hao mbweha ni nini? Kiburi, majivuno, roho fulani fulani ya raha yenye anaona huyu ni kimbariki, kwisha mmempoteza. Mungu anadili nayo kama yeye. Lakini sisi hatutaki kufinyangwa, tunataka muujiza wa haraka. Hapo tunampoteza Mungu. Uvumilivu ndio kazi ngumu kwa Mkristo. Mimi kama si uvumilivu singekuwa hivi nilivyo. Singekuwa. Mimi ningekuwa nilienda kitambo, mimi nikiwa mtoto hata. Mimi nilikuwa ni yule wa kukufa, kufuka, kufuka, kufa, kufuka, kufa, mpaka walikuwa wananijua kijiji. Kufa. Kwetu ukienda uulize Esther, hawanijui. Hawanijui, utauliza Esther, Esther, Esther mgani? Hawanijui. Yule toto mgonjwa, huyo ndio ilikuwa jina langu. Lakini nikikaa nikikumbuka kwenye Mungu alinitoa. Miaka ngapi nikiwa mtoto, wewe mwenyewe Mungu akanipea ndoa, amenipea watoto ambapo daktari alisema siwezi nikiwa mtoto. Huyo si ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika njia ya Mungu. Kuharibike, waseme wasiseme, kaa na Mungu. Wakuache wasikuache, kaa kwa Mungu. Haleluya. Waseme wakuite majina mengi. Najua wengi wameitwa majina mengi kwa sababu unaomba, unafanya nini? Kaa kwa Mungu. Hajatenda, ametenda, kaa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atatenda kwa wakati wake. Bora tu umekaa ndani yake. Yuko ndani yako. Atatenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Si mwanadamu. Je, huu ushuhuda unautaka tu haraka? Hutaki kutengenezwa, hutaki kupea muda. Inataka ushuhuda yenye inataka kutia mtu moyo kama wa Yusufu. Unaona kipindi alipita.
Yusufu si mtu wa kawaida. Hana alikuwa amebeba Samueli. Samueli alikuwa mtu wa kawaida. Lakini tazama kipindi ambacho alipita. Aliamua kujitenga na wenzake ili kumtafuta Mungu. Aliona maybe nikitangamana hawatanielewa. Nikiambia Mungu mtu nisaidie, njooni munisaidie kuombea hili jambo. Wapendwa, hawatanielewa. Kuna mambo mengine wengine hawatakuelewa. Ni wewe kumtafuta Mungu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huo muujiza haungekuja haraka haraka hivyo, maana Samueli hakuwa mtu wa kawaida. Mungu alimpea kipindi cha ushuhuda, testimony. Mbona watoto wengine hawakutambulika? Mtoto wa Penina hakutambulika. Mbona wake akatambulika? Sababu aliamua kumtafuta Mungu. Kwa machozi nitamtafuta, nisemwe nitamtafuta, majina mengi andikwe juu yangu, nitamtafuta Mungu hadi mpaka nitakavyoona ametenda. Unaenda kanisani kila siku, maisha ni yale yale. Wewe umetoa kila kitu, maisha ni yale yale. Usife moyo mpendwa, usife moyo. Kwamia hapo hapo, zungukia hapo hapo kwa utakatifu na wokovu, zungukia hapo hapo. Usikubali Mungu mmoja ikaenda nje sababu ya matamshi ya wanadamu. Hapana, watasemaje? Ngoja uone Mungu anasemaje. Usiangalie wanadamu wanasemaje. Huduma imekwama, zungukia hapo hapo kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Umepanga mipango haiendi, zungukia hapo, linda imani, piga vita vizuri, maana ukitoka tu upate ya ulimwenguni, basi ufalme hauingii. Ambia Mungu nibariki katika utakatifu wangu, nibariki kwa imani yangu hii, nibariki Bwana, nibariki. Baraka zangu ziko hapa katikati ya utakatifu. Bwana, sitakuacha kwa sababu yanataka 1 2 3. Hapana, nibariki nikiwa hapa hapo mtakatifu. Haleluya. Utapata wengi watakwambia fanya hivi upate kazi, fanya hivi upate fedha, fanya hivi ufanikiwe. Ukifanya hivi utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukataa, kimbia dhambi, rudi kwa Mungu, tazama msalaba, usiyatazame mawimbi. Mawimbi yatakumeza. Mawimbi, ukitazama mawimbi uongezee marafiki, utazama. Simama peke yako. Njoo maombi, mtumishi wa Mungu yuko hapa. Njoo ufanyiwe maombi, zama kwa maombi, usiwe mtu wa kukata tamaa, tembea kwa njia iliyo sawa, uone kama Mungu hatatenda kwa wakati wake. Hallelujah. Our God is faithful God. Haezi jua hatima ya mtoto wangu inang'aa iko hivi alafu akaikatiza mahali hapa. Hapana. Lazima itatimia. Shetani apende asipende, lazima itimie. Haleluya. Simameni tu, nikusimama tu kwa maandiko, nazungukia hapo. Mungu timiza yote uliyoahidi kwangu, timiza. Uzao wangu usiwahi potea Bwana, ikawa ni mmoja wale wanaotoa ulimi na jicho. Bwana nakataa. Mimi sitaki kuwa mmoja wa wale. Nataka ni urithi ufalme wako. Ni Bwana, nisipoteze ufalme wako kwa sababu ya tamaa ya mwili, kwa sababu ya tamaa ya vitu vinavyoonekana. Hapana Bwana, vinavyoonekana nibariki nikiwa mtakatifu. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Ukiwa mtakatifu, yeye ni mtakatifu, anatimiza. Ni wapi ulipotea kwa Mungu? Ni wapi ulipotea? Kwa kunena, kwa kuwaza, hata kuona siku hizi simu zimejaa uchafu. Tunakosea Mungu tu. Ni wapi?
Ni wapi hapo nilikosea Mungu? Unaona hapa lakini nilikosa. Heri umrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauko peke yako. Ni kuomba Mungu akupe tu neema ya kuvumilia katika majaribu. Yapo na hayana budi kuja, yatakuja tu, yatakuja, lakini neema ya kuvumilia. Ambia Mungu, nahitaji misuli, misuli yako Bwana nahitaji, ili nivumilie nikauone ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu atusaidie na tupokee hiyo neema iliyokuwa kwa Yusufu miaka mingi akiteswa, akifanyika kuwa mtumwa, lakini baadaye anakuja kuwa mkombozi wa ukoo wako, wa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mmoja wao katika utakatifu wako, Mungu akulipe. Bwana Yesu asifiwe. Katika wokovu wako Mungu akulipe. Mungu ajibu hilo swali. Mungu ajibu hayo maombi ili usikuje ukamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotumikia Mungu bado anatutazama tu, lakini unanitumikia hivi, uko sawa kweli? Hivi wewe mwenyewe uko sawa? George, uko sawa unapomtumikia Mungu? Maana anataka wanaoinua mikono wakimwabudu, wakimtukuza hivi. Haleluya Yesu, haleluya. Wawe watakatifu kama yeye. Mungu atusaidie wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tunapokaribisha praise and worship kwa maabudu.